A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu siku 10 bora za Dhul Hijjah. Dada zangu katika iman, inatupasa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyotujalia ya kutuwekea miezi mitukufu au siku tukufu au nyakati tukufu ambazo amali njema huwa na thawabu nyingi mno. Na hivi sasa tuko katika mwezi mtukufu wa Dhul Hijjah ambapo siku 10 za mwanzo wa mwezi huu ni bora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani amali njema yoyote inayotendwa katika miezi humu ni yeye, yani kupendwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yoyote atakayefanya amali njema katika hii siku 10 ya Dhul Hijjah atakuwa ni mwenye kupendwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyyu sallallahu alayhi wasallam qala ma min ayami al-amal salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Qalu ya Rasul Allah wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji'u min dhalika bishay'in. Rawahu Bukhari. Na katika hadithi hii ambayo kwamba ilipokelewa na Bukhari, anasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma kuwa amehadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna siku ambazo amali njema zinatendwa humu zinapendwa mno na Allah subhanahu wa ta'ala kama amali zinazotendwa katika siku 10 hizi za Dhul Hijjah, yani siku 10 za mwanzo wa mwezi wa nini? Wa Dhul Hijjah. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, je, hata kuliko jihadi katika njia ya Allah? Yani amali hii ambayo kwamba unazungumzia, mtu kwa mfano akifanya jihad fi sabilillah pia si amali njema? Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata jihad katika njia ya Allah, isipokuwa mtu aliyetoka kwenda kupigana jihad mwenyewe na mali yake, kisha asirudi au kisirudi chochote katika mali yake au hata ye mwenyewe nafsi yake, yani mali yake na nafsi yake. Hadithi hii imepokewa na Bukhari. Dada zangu katika imani, tusiache fursa hii kutupita kujichumia thawabu chungu nzima kutokana na uzito wa malipo katika masiku haya 10 ya Dhul Hijjah, pamoja na amali za kutenda katika masiku haya matukufu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameziapia siku 10 hizi kwa jinsi zilivyokuwa na umuhimu mkubwa siku hizo 10, hadi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameziapia katika Quran, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr, yani kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, na hapa kwa alfajiri na kwa masiku 10. Wanachuoni wafasiri wa Quran wamekubaliana kwamba zilizokusudiwa hapo ni siku 10 za nini? Za Dhul Hijjah. Dada zangu katika imani, siku za manufaa na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hii siku ya Dhul Hijjah ni siku za manufaa na ni siku ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Inapasa yani kumdhukuru Allah au kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, kwa kukumbuka neema zake zisizohesabika, kama alivyosema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Hajj aya 28. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat. Yani anasema Allah subhanahu, Ibn Abbas radhiallahu anhuma akasema hizo ni siku 10 za Dhul Hijjah. Ayamil maalumat, yani ni siku 10 za Dhul Hijjah. Na amesema manufaa ya dunia hii na ya akhira inapatikana katika siku hii ya Dhul Hijjah. Yani manufaa ya akhira yanajumuishwa yani mtu kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, yani anapata radhi zake duniani na kadhalika anapata radhi zake akhira. Na manufaa ya dunia inajumuisha yani wanyama wa kuchinjwa na biashara, haswa katika tafsiri ya Ibn Kathir. Na amali za mtu ni bora kuliko kwenda jihad fi sabilillah. Yani amali za mtu katika mwezi huu mtukufu wa Dhul Hijjah yani inakuwa ni bora kuliko kwenda katika jihad kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika iman, kutokana na kwa haya, yani kutokana na ilivyotajwa katika usimulizi wa hadithi ifuatayo kwamba amali yoyote utendayo katika masiku 10 hayo ni bora kuliko kwenda nini kupigana jihad vitani. Dada zangu katika imani, ukizingatia kwenda kupigana jihad vitani ni jambo nzito sana mtu kulitikia, kwani huko kuna mashaka mbalimbali ikiwemo kupoteza mali, hofu ya kujeruhiwa na kupoteza viungo vya mwili na hata kufariki na kadhalika. Ila hilo si jambo zito kwa mwenye imani ya hali ya juu kabisa, kutaka yani kuyakabili mashaka hayo na kutamani kufa shahidi. Kwa hiyo tusidharau amali yoyote hata iwe ndogo vipi, tutekeleze, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni al-Jawad, yani mwingi wa ukarimu. Dada zangu katika imani, kadhalika katika mwezi huu mtukufu wa Dhul Hijjah ibada zote zimejumuika katika masiku hizi 10. Ibada zote yani zimejumuika katika hizi masiku 10. Dada zangu katika imani, ibada zote yani kujumuika katika hii masiku 10, nazo ni ibada gani? Ibada zenye kujumuika katika hizi masiku 10 ni nazo ni ibada kama swala imejumuika katika hii masiku 10, kufunga saum, sadaka, haj, wala hazikujumuika pamoja wakati mwingine, bali zimejumuika pamoja. Ibada hizi tukufu zimejumuika katika masiku haya 10 ya Dhul Hijjah. Dada zangu katika imani, tuangalie amali za kutenda katika siku 10 hizi, na amali zenyewe ni kama zifuatazo. Kwanza kabisa ni kutekeleza haji na umra kwa mwenye uwezo, na haya yamethibitisha katika hadith an Abi Hurairata radhiallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma wal hajjul mabrur laysa lahu jazaun illa aljanna. Yani Abu Huraira radhiallahu anhu amehadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, umra hadi umra hufuta madhambi baina yake na hajjul mabrur haina jaza illa janna. Hadithi hii imepokewa na Al-Bukhari na Muslim. Na amali ya pili ya kutendwa katika masiku hii matukufu ya Dhul Hijjah ni kuomba tauba ya kweli na kujiepusha na maasi. Yani anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat At-Tahrim aya ya 8, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubuni kwa Allah toba ya kweli. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa matumaini makubwa ya kufutiwa madhambi na makosa yetu katika hadithi ifuatayo iliyoripotiwa na At-Tirmidhi na Sheikh Albani kaipa daraja ya hadith hasan. An Anas ibn Malik qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul qala Allah tabaraka wa ta'ala ya ibn Adam innaka da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali ya ibn Adam law balaghat dhunubaka anana samai thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali ya ibn Adam innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfiratan. Yani Anas radhiallahu anhu amehadithia kwamba nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ewe Ibni Adam, hakika ukiniomba na ukanitaraji kwa malipo, nitakughufiria yale yote uliyoyafanya, wala sijali. E Ibni Adam, lao zingefikia dhambi zako ukubwa wa mbingu, kisha ukaniomba maghfira, yani msamaha, ningekughufiria, yani ningekusamehe bila ya kujali kiasi cha madhambi ulionayo. Ewe Ibni Adam, hakika ungenijia na madhambi yakaribiayo ukubwa wa ardhi, kisha ukakutana nami na hali ukinishirikisha na chochote, yani ukinishirikisha na chochote, basi nami nitakujia na maghfira yanayolingana nayo. Hadithi hii imepokewa na Tirmidhi na Sheikh Albani kaipa daraja ya nini? Ya Hasan. Dada zangu katika iman, tauba maana yake ni kurejea, na inaanza pale mtu anapokumbuka madhambi yake akaingiwa na hofu ya hasira za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, ikampelekea kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba msamaha. Tauba kadhalika ni aina ya ibada. Mtu haghafiliki akiwa mu'min wa kweli. Hata manabii walikuwa wakiomba tauba na wakiwaamrisha yani watu wao pia waombe maghfira, yani msamaha na tauba na kutubia. Dada zangu katika iman, Nabii Shuaib alayhi salam aliwaamrisha watu wake kama ilivyokuja katika Quran Suratu Hud aya ya 90. Baada audhu billahi minashaitani rajim, wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud, naombeni maghfira kwa Mola wenyu kisha tubieni kwake, hakika Mola wangu ni mwenye kurehemu mwenye upendo halisi. Dada zangu katika imani, toba ni sababu mojawapo ya kufaulu, na anasema katika Quran Suratu Nur aya 31, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, na tubuni kwa Allah nyote enyi waumini mpaka yani mpate kufaulu. Dada zangu katika imani, kuomba toba kwa Allah isiwe kwa ajili ya madhambi makubwa pekee, bali mtu anahitaji kuomba toba usiku na mchana, kwani madhambi mangapi madogo madogo tunayafanya, mengine hata bila kujijua. Pia kadhalika, dada zangu katika imani, katika amali ingine ambayo kwamba tunapaswa kufanya katika masiku hii 10 ya Dhul Hijjah ni kumdhukuru mno Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumtaja sana Allah kwa kuleta takbira kuanzia unapoandama mwezi wa Dhul Hijjah mpaka mwisho wa ayyam tashriq, yani tarehe tuseme kama 13 ya Dhul Hijjah baada ya salatul asr ndio kumalizika kwake, yani kuanzia mwanzo wa Dhul Hijjah hadi siku ya Eid. Dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hajj aya 28, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am, ili washuhudie manufaa yao na walitaje jina la Allah katika siku maalum kwa yale aliyowaruzuku kati ya wanyama wenye miguu minne na wa mifugo. Na pia katika hadithi iliyoripotiwa na Imam al-Bukhari ifuatayo, kana Ibn Umar wa Abu Huraira radhiyallahu anhuma yakhrujani ila suqi fi ayami al-ashri yukabbirani wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima. Yani Ibn Umar na Abu Huraira radhiyallahu anhuma walikuwa wakienda sokoni katika siku 10 za Dhul Hijjah na kutamka takbir kwa sauti na watu wakiwaigiza. Hadithi imepokewa na Bukhari. Dada zangu katika imani, katika amali nyingine ambayo kwamba tunapaswa kufanya katika masiku hii 10 bora ni kufufua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wanaume wanatakiwa waseme kwa sauti ili kuwakumbusha wengine, na wanawake waseme kimya kimya, isipokuwa wakiwa na maharimu wao waseme ile takbir kimya kimya, lakini wanaume wanatakiwa waseme kwa sauti ile takbir.
Na haya yamethibiti katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, man sanna fil islam sunnatan hasanatan faumila biha ba'dahu kutiba lahu mithlu ajri man umila biha wala yanqus min ujurihim shay'un. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayetenda kitendo kizuri, yani sunnatun hasana katika Uislamu, kisha nacho kikafuatwa, yani kutendwa, ataandikiwa mfano wa ujra wa yule atakayekitenda baada yake bila ya kupungukiwa thawabu zao. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Na katika amali ya tano ambayo kwamba tunapaswa sana kufanya katika mwezi huu mtukufu wa Dhul Hijjah ni kufunga saumu siku hizi, haswa siku ya Arafa. Yani kufunga saumu siku hizi ni kufutiwa madhambi ya miaka 2. An Abi Qatada radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala siyamu yawma arafata ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu, akhrajahu Muslim. Yani Abu Qatada radhiallahu anhu amehadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema saumu ya Arafa nataraji kwa Allah kufuta madhambi ya mwaka uliopita na wa baada yake, na saumu imemweka mtu mbali na moto. Yani Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu amehadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayefunga saumu siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ataweka uso wake mbali sana na moto masafa ya miaka 70. Hadithi hii kadhalika imepokewa na Imam Bukhari na Tirmidhi. Dada zangu katika imani, amali za kufanywa katika siku 10 za Dhul Hijjah kadhalika ni kuchinja baada ya swala ya Eid. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, Suratul Kauthar aya ya 2, fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Rabb wako na uchinje. Na katika hadithi ifuatayo tunapata aina ya mnyama wa kuchinja na uchinjaji wake. Fa'an Anas radhiyallahu anhu qala dhaha nabiyu sallallahu alayhi wasallam bikabshaini amlahaini aqranaini dhabahahuma biyadihi wa kabbara wa wadaa rijlahu ala sifahihima, muttafaqun alayhi. Yani Anas radhiallahu anhu amehadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo wawili weupe wenye pembe, amewachinja kwa mikono yake, akasema bismillahi na Allahu akbar, na akaweka mguu wake upande wa nyuma yao. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari. Dada zangu katika imani, baadhi ya wanazuoni wamesema kuwa ni weupe ulio na alama nyeusi, wengine wamesema uliochanganyika na wekundu. Dada zangu katika imani, na amali ingine ya kufanywa ni kuhudhuria swala ya Eid. Kwenda kuswali swala ya Eid ni jambo lililosisitizwa mno na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Waislamu wengi wamepuuza amali hii, na hali Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza mpaka wanawake walio katika haidh na wazee waende kusikiza khutba ya swala. Wakati wa swala ukifika, wanawake hao wenye haidh wajitenge kando hadi itakapomalizika swala na kisha wajiunge na wenzao kusikiliza khutba. Shukran jazila.